Rafiki yangu Mariamu, rafiki zangu, najua nyumbani kwenu kuna waliozaliwa kabla yako na kuna waliozaliwa baada yako. Rafiki yangu Mariamu, niambie, nyumbani kwenu wewe ni wangapi kuzaliwa?
Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Nipe uzoefu wa kuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa.
Kuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa inafurahisha, lakini kuna mambo mengine yanakufanya uwe bize. Yaani kwa mfano mdogo wako akipata matatizo ni wewe unashughulika na yeye, akigombana na mtu unaambiwa haujamtetea wala kumwacha agombane na mtu.
Lakini mimi ni wa pili kuzaliwa. Ngoja tuone uzoefu wa kuwa wa mwisho kuzaliwa.
Aha, unataka ujue uzoefu wa kuwa mtoto wa mwisho wa kuzaliwa?
Ndiyo.
Ngoja nikwambie, ukiwa mtoto wa mwisho wa kuzaliwa katika familia yako inafikirisha sana, unapata raha sana, lakini kuna baadhi ya vitu hamtendewi haki. Kimfano, mkakuta hivi wazazi wanaongea, ukataka nawe kuchangia mada, utasikia hapana, toka, hauna maana hapa. Lakini kuna vingine unafurahia sana. Basi ngoja tujue kisa cha kijana mmoja mdogo aliyekuwa mtoto wa mwisho kuzaliwa katika Biblia. Mungu alimtuma Samuel aende katika mji wa mbali sana Bethlehem, katika familia ya mzee mmoja aliyeitwa Yese. Basi huko Bethlehem ndo kuliko kuwa na mfalme ambapo Mungu alikuwa anamtaka. Maana kipindi hicho Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu. Basi Samuel akaanza safari yake ya kuelekea Bethlehem. Alipofika katika hiyo nyumba ya mzee mmoja aliyeitwa Yese, akamwomba Yese awalete watoto wake wote waje pale. Basi Yese akaamua kuwaleta watoto wake wote 7 aliyekuwa anawaamini. Mtoto wake wa kwanza akapita, aliyekuwa anaitwa Eliabu. Eliabu alivyopita alikuwa ni mzuri kiumbo, alikuwa amejaa, alikuwa ni mrefu kikimo, lakini Samuel aliongozwa na roho ya Mungu ikawaambia huyu mtoto sio mwenyewe ambayo tunatakiwa. Vile vile tukirudi katika Samuel wa kwanza 16 mstari wa 7 inasema, lakini Bwana akamwambia Samuel, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Hapa ndipo tunagundua kwamba Mungu hatazami muonekano wako ulivyo, hatazami kwamba wewe ni mrefu, mnene, lakini anatazama jinsi moyo wako ulivyo. Vivyo hivyo mtoto wa pili akapita, Abinadabu, lakini Samuel akamkataa. Mtoto wa tatu Shama akapita, pia Samuel hakumkubali, akasema huyu si Mungu aliyenitaka. Watoto wote 7 wakapita. Jiulize, watoto wote 7 wa Yese wakapita, lakini Samuel akasema hakuna mfalme hapa aliyeandaliwa. Fikiria mwenyewe, ingekuwa wewe umeleta watoto wako wote 7 amepita, lakini hamna hata mmoja ambaye amekubaliwa. Je, wewe ungefanyaje? Basi ndipo Samuel akaamua kumuuliza Yese, je, Yese, watoto wako wote wako hapa? Ndipo Yese akasema, aha, kuna kijana mdogo mdogo wao yuko kule machungoni. Basi Samuel akamwambia, watume watu haraka wamlete, manake asipofika hapa tutaketi. Basi wale watu wakaamua kwenda kumleta yule kijana mdogo ambaye alikuwa anachunga kondoo zake. Walivyomleta, Samuel alivyomuona akasema, huyu ndiye ambaye Mungu amemchagua. Na somo langu la leo nimelipa kichwa inachosema Bwana amekuchagua. Wewe mtumishi wa Mungu uwe tayari, muda wowote Bwana anaweza kukuchagua. Tuchukue mfano kwa huyu kijana mdogo ambao kwa alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, lakini Bwana alikuwa amemchagua. Na tujue kwamba Mungu haangalii unavyoonekana. Mungu anaangalia jinsi moyo wako ulivyo. Na Bwana akikuchagua uwe tayari kuifanya kazi yake.